Watu wa ukabila na chuki, nyinyi tulizeni boli bwana, mambo bado. Wacheni kwanza tujenge barabara, wacheni kwanza tuunganishe stima, tujenge haya masoko. Tutakutana na nyinyi 2027 na tutawatembeza asubuhi na mapema. Ama mnasemaje watu wa Kakamega? Kakamega hoye! Kakamega hoye! Hebu nione watu wa Kakamega, nione watu wa Kakamega. Kwa hivyo Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Haya. Wacha nichukue nafasi hii. Sawa sawa. Wacha nichukue nafasi hii niite gavana wetu Mheshimiwa Fernandes Barasa atusalimie.
Haya, haya, Lugari oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto, mimi nachukua fursa hii na pili kushukuru kwa juhudi ya maendeleo ambayo umeleta. Tunaanzia kule Butere, tumezindua hospitali ya Level 4. Tumekuwa Malava, tumezindua barabara. Hivi sasa tuko hapa Lugari, na mimi nashukuru sana ile mpango wa kuzindua barabara hapa na pia mpango wa kuzindua barabara yetu kule Shimba. Na kwa niaba ya magavana wote wa mkoa wa Magharibi, mimi nakuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa mambo ya National Infrastructure Fund. Hiyo tengeneza barabara za lami hapa Kakamega na pia mkoa wa Magharibi. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, mimi nashukuru sana vile ulipatia kinara wetu Raila Amolo Odinga a state funeral. Hiyo ni jambo ambalo sisi kama wana ODM tunashukuru sana, na mimi najua ya kwamba vile Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alituacha kwa serikali ya broad based, sisi hapa Kakamega tuko kwa serikali ya mapana na marefu, yani broad based government. Tutakuunga mkono bako kwa bako kuhakikisha kwamba hiyo mambo ya two term inatimia. Mwisho kabisa, mimi nataka kuuliza wanalugari, mtatembea na rais? Mtatembea na rais kuzindua barabara, kuleta maji, kuleta barabara? Wacha nione yule ambaye anatembea na rais. Nikisema harambee, mnasema two term. Sawa sawa? Harambee! Harambee! William Ruto, rais wetu, Italanyi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Tusalamiane, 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 tusalamiane. Halo! Wamama oye! Vijana oye! Hebu nione salamu ya rais, ya Rais William Ruto! William Ruto! William Ruto! Barabara, sitima, maji, soko. Asanteni wananchi. Msikize wananchi wa Lugari. Leo kumekuja, mawingu imetanda. William ako area, baba wa taifa ako area, bwana maendeleo ako area, bwana barabara ako area, bwana soko ako area. Mheshimiwa Rais, sisi kama watu wa Lugari, hii barabara tangu 1963 tumepikwa karanga, tumepikwa choboo, wao wamekuja kufunga bao. Halo? Kwa sababu hiyo Mheshimiwa Rais, sisi Sisi kama watu wa Lugari, nataka niwaulize watu yangu, tuna deni na huyu mzee? Sisi tuko na deni yake, si ndio? Ya 2020. Tutafanyaje? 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 Halo? Mtukufu Rais, utaniruhusu nitaje tu vitu ambavyo umetufanyia kwa muda huu. Hii soko na soko ya Chekalini, they are all at the same level. Soko ya Lwandeti tenda imepeanwa. Shule yetu ya kiufundi TTI ya Chebaiwa umetupatia miradi mbili hapo. Tuition block ya 70 million, student village ambayo ni hostel ya 255 million. Alo? Anatosha atoshi? Nyumba 8,000 ndio inawekwa kwa stima. Tulikuwa na PS wiki mbili iliyopita. Tumeanza hapa Sale, tumeweka nyumba zaidi ya 160. Contractor ako na Bemo. Akimaliza na Bemo nyumba zingine Lugari yote 8,000 zinawekwa stima. Alo? William Ruto jirani. Mheshimiwa Rais, mambo mawili muhimu. Hii barabara ambayo inaenda mpaka Endebess inaenda Malaba, kwa sababu magari yale yanaenda kule Southern Sudan itapitia hapa, ipitie Suam, imeenda South Sudan. Kwa hivyo hii imefungulia. Lakini Mheshimiwa Rais, kutoka kwa ile barabara inaenda Malaba, kuna mahali inaitwa Lwandeti. Kufika hapa ndio hii area hii imeungana yote, ni kilomita 11. Baba yangu, jirani yangu, sema neno tu na nitapona. Pili, halo, aseme neno na tutapona, si ndio? Tuko na KMTC hapa, tu actually 100 meters kutoka hapa. Nataka kushukuru, tuko na watoto na halo, halo, mtapewa William kura, mtapewa William kura, mtachunga kura ya William, na mimi mtafanya aje? Kweli? Hebu nione kwa mkono.